Tukule. Tukakula, kaniambia I would like to go and change my clothes. Alafu tufanye nini? Ndio huo dadake amepanda. Ngoja Blessed, ngoja ni explain kwanza, alafu utaongea.
Blessed mute.
So akaenda akachange manguo zake, tukaenda kwake actually akachange, tukaenda out. Nyako kuenda out, tuka have two fun na being that mimi mpesa yangu ilikuwa na limit, akasema atalipa, unaelewa, atalipa pombe. Nikamwambia okay, I can return back the money the next day cause mimi nilikuwa na limit kwa mpesa yangu. Si akalipa, nikamrudishia pesa the same same day. Niko na evidence regarding that. Do you know huyu msichana alikuja kwa nini akasema ati alinibuyia pombe, unaelewa? Nikamuuliza kweli tunakaa majuu tu, pombe hata unaweza pata na €2, unaelewa? Why would you say such a thing ati umenibuyia pombe na mimi nimetoka huku majuu, nimetoka na business class, yetu wewe umetoka na economy, unakuja kusema ati sina pesa, unaelewa? Who does that? Anyway, mimi sisemangi niko na pesa, siambiangi mtu niko na pesa, but though maisha yangu hata wewe ulisema venye mi huvaa, I don't come there and boast to people that I have money cause sina, natafuta, unaelewa? Na pia pesa si kitu yenye unaweza kuja kuringia watu oh, you don't have money na kubuyia pombe, unaelewa? I come from a humble home na siwezi nikaona nikaangalia watu on a down level, unasikia? Because everyone here, kuna kila mtu anaenda through something. Ukakuja hapa kwa social media unaambia kila mtu uko na pesa, watakuangalia aje? Unanielewa? Okay. Nyako, walianza hizi vita. Bazenga alikuja akaanza hizi vita na dadake, na hiyo time alikuwa live na Onis alikuwa live, unasikia? Bazenga alianza kutusi dadake, oh, uko na ukimwi, ah? Unaelewa story mingi mingi. Alikuwa anatusi dadake na being that dadake apendi live. Hata leo ndio nimemwambia akuje hapa.
Yeah, we want to hear the side of the story.
Anapenda live.
Yeah.
Yes. So I came there as a mediator kuwaongelesha. Unasikia? Na kuongelesha Bazenga alisema, alilia akaomba msamaha na nikamwambia wacha kupeleka story ya family kwenye social media. Inawa downgrade as a family. Nikamwambia hata mimi uko sana familia yangu, lakini siletangi vitu zetu kwenye social media. Family is family. Kesho mtakosana na kesho mtarudiana. So kila mtu alijua kila kitu kwake. So I would like her to talk, sitaki kumwongelea, yeye aongee. But that is how I came in between na nikamuongelesha. Unaelewa? Before that Bazenga alikuwa anatusi watoto wa watu akisema sijui mtoto wako anakaa vibaya, sura mbaya, nini nini, a lot of things that were not there. Nikamwambia Bazenga, pigana na watu tu, lakini usiingilie watoto wa watu unless mtu amekuchokoza, lakini usianze tu kutusi watu. Alikuja na sudu akaanza kutusi nani, akaanza kutusi Aluobe mtoto wake, unaelewa? That is how we came to find out everything. Blessed, you can take over.
Blessed, habari yako?
Sana Nyako. Sasa
Welcome to TikTok.
Maki, thanks, thanks, thanks.
Problems.
At least naanza kuwa na confidence kiasi ya kujoin live.
Na una confidence ya kuonyesha sura?
Niko na mtoto hapa, siwezi nini juu I'm breastfeeding.
Ah, you just gave birth.
No, I gave my baby is 1 year, but sijamtoa kwa matiti bado. Yeah, so mi ni sister Kebazenga na hii issue yake na issue yangu na yeye imetoka far because sijui kama nafaa kuanza kupima kutoka kitambo ama the recent ones.
Tupime tu recent one yenye inaleta hizi problems zote kati yenu.
The recent one ilianza last year December. Saa hapo ndio saa ilianzia because last year December
Robin.
I invited my mom and my other siblings kukuja kwangu for Christmas. The reason why I did that, I was to travel na my hubby akasemaje, uta travel and ujui Ni lini utafanya nini? Utapata time tena na familia yako? Wa invite over. Wa invite over. Si nikawa invite over. Kuwa invite au kurudi, hiyo ilikuwa makosa. Juu Bazenga mwenyewe alianza kugombana, mbona hao watu wamekuja kwangu? Nyako aligombana na alisomea wengine. Walisomewa. And the reason how she came to know about it, one of my sisters posted it on her WhatsApp status. Akaiona. Kuiona hiyo ikakuwa maneno. Si mimi nikauliza, why is it being a big issue? Na mimi na yeye hatusikilizani, nyinyi mkiendaga kwake siulizi mmeenda kufanya nini ama imekuwaje. But why is it that mimi mkikuja kwangu it becomes a problem? Nyako, I was hurt, but I couldn't do anything. Unaona? Nikanyamaza. Kufika January tu ikaenda hivyo, and then when we were supposed to travel.
January this year.
Yeah, this year. Because I was supposed to travel when? In April. Nili travel April. Ku travel, do you know I was told sifai kupost mapicha nimepiga na familia kwa airport because Bazenga akiona hiyo italeta vita. Hadi wa leo sijawahi post the pictures zenye tulipiga.
Vita gani? Italeta vita kwa nini?
He doesn't like it when these people wana associate na mimi. Unaona? She really doesn't like it. Then anaenda kuvurugana na wale why they did that. Up to date, I've never posted that. Nyako, mi Bazenga amenitusi. When I was pregnant, it was the same. I was just ignoring because I was trying to keep the pregnancy. Mimi Bazenga ashanitusi na ametusi hadi bwanangu, my kids included. It has been worse. Siwezi kusema ati haijakuwa worse. Sharon ameni accuse kwa vitu zingine which are untrue. Because Nyako, mimi I gave Lavender some of just the few things that proved that she was lying. Sio zote, nilimuonyesha tu kidogo. Unaona? And kukam kwa Lavender mimi nilimjua juu kuna siku nilitukanwa TikTok and sikujua hiyo live.
Hebu ngoja kidogo, Blessed. You know, mimi the first time nimejoin hizi fights zenu ni time, hata it's not even long. A few weeks ago, people ganged up on Bazenga. And hiyo live ilijaa. I was part of it. Yani I was watching it. It was a group of around 6 or 8 Luo women, and your name was being mentioned kwa hiyo live sana sana sana. And I was very keen wa hii fight inatoka wapi? Who is gaslighting this fight? Because according to these women, you are in the midst of this fight. Aya, wacha niwachie hapo uendelee kunini ku explain.
I think Nyako, pole pole to interject, huh? Now, vile tumesikiza Blessed, unajua ni kama hii vita imeanza kitambo because unasikia kupost issue ya kupost video, mtu alipost kwa status ndio ileta shida, right? So I think probably to dig deeper into this, maybe ianzie kule shida yao ilianzia wapi, ndio Bazenga akaswear that wasiwahi patana na familia, because I think that's the situation here. I think that's the problem here. It's like Bazenga hataki kuona na familia, unaona? Na it's like, so probably we need to dig deeper. What transpired and why are we here today?
Okay. Yeah. That's a good
I think that's the best, that's the best approach.
Okay.
That's true, Mary.
a good one.
Yes.
Hebu tuambie
Blessed, you can talk.
Shida ilianzia wapi ikafikia mahali that sasa hata hufai kupatana na familia yako, na tukipatana nao inaleta shida.
ilianza wapi?
Let's dig it from there, then tujue how we found ourselves here.
I support that 100%. Blessed, you can speak.
Yeah, so let's go.
Okay. Kwetu, I'm the sixth born. Sharon is the last born.
And mimi personally, I got married at a young age. Nikawa na baba watoi wangu and after like 10 years haikuenda sawa. We kind of separated. Huh? Sharon alikuwa na the husband and when I separated with my ex babake watoi wangu, I started chini because I was a mama mboga. I did that for some years. And Nyako, sitaki kudanganya, nilikuwa namuombaga manguo. Nilikuwa namuomba.
You were struggling. Sema tu you were struggling.
Yeah. Yeah. So I would ask her for some things and she would give me. There was this day yenye nilikuwa nauza and it was a bad day in the market, naweza sema hivyo, sikuwa nimeuza kumake do. And I asked her husband kaa naweza nisave na tuso ni buy mboga. I wrote him a text. I told him, "Shemeji, niko in a bad situation. I have everything but nimekosa mboga. If you can help me with 200."
Ebu kabla shemeji mgani? A black husband ama mzungu?
Yeah, yeah.
The black one.
Black one, yeah.
Okay.
The black one. Kama naweza ni save na tuso ni buy unga. And before hata huyo mtu anijibu, ni yeye alinipigia simu kunitusi. Akaanza kuniambia naombaje bwanake pesa ya unga, nataka bwanake ajue tunatoka from family poor. What am I trying to show? Hmm? Alinisomea akanitusi ya ye ndi akufanya bwanangu na mimi tuachane, ndio niteseke nianze kuomba bwanake usaidizi. Nyako, hiyo kitu iliniumanga, sitaki kudanganya because kwa marriage hakunaga mtu anaendaga kuolewa ama kuoa ati waachane, moso mkisha kuwa na watoto. Ilini hurt, nikapigia my mom.
Hiyo ilikuwa year gani? What year was that?
Hey, hiyo ilikuwa 2014.
That is 10 years ago.
2014. Yeah, 10 years ago. Ilikuwa 2014. Hiyo kitu iliniuma because I just felt low mtu akinitusi na pia venye marriage iliisha. Unaona? So, kupigia my mother.
Nikukata kidogo, Blessed, wenye wanasema that was wrong, I told her also that was wrong to go direct to the husband, of which alisema ilikuwa makosa, yes, but they discussed that na akaomba msamaha. Okay? So hapo naye alikosea, anawambia tu story,
Yeah, I think anatuambia tu story vile walianza kukosana, guys.
Ni story.
but I told her that was wrong. You don't go
Kwanza then we'll punch holes. Tusikize tu kwanza kisha
Yeah.
Story.
we'll punch holes.
Yes.
Yeah.
Yeah. Endelea.
Then hiyo okay, my mom was like,
Moderator, wachia tu watu opinion zao. We are not concentrating on comments.
yes.
We are listening to her.
My mom was like, if you did that, okay. Manone shemeji ni, it was not that bad. You needed help, maybe ni wewe uliona he could help. Kukaenda hivyo. So I told my mom, but you know what? I just think it's better I just keep away because kenye iliniingilia ni hiyo venye alinitusi with the marriage separation blah blah blah. Haya, I kept away, nikakaa, nikakaa, nikakaa. She got pregnant. And my mom was like, oh, Sharon is pregnant and ni wewe uko hapo karibu. I'd like it if you can go na umsaidiange kufanya kazi za home. Mimi, I was flexible because I was just doing my kibanda. So I said, okay. Though,
Mlikuwa mnakaa Kisumu ama Nairobi?
Nairobi.
Okay.
I told my mom, though, I'm kind of scared, but because you are insisting, I'll do so. Mama yetu akatu reconcile. The reconciliation was through me going back to her place to help her because she was heavy. I did, nikawa naenda huko na namuoshea nyumba and vyombo because alikuwa analipa mtu wa kufua, sikuwa nafua. So ikaenda then time kuna siku akasema ananilisha with my kids. The reason why she said that I think it's because when I would go to her place, angekuwa ananiambia, "Niko na dengua hapa, nikupe? Niko na unga 2 kgs, can I give you?" And I'll say, "Yeah, it will help." Unaona? It will help me just
You were struggling. Sema tu you were struggling.
I was struggling.
And we understand when someone is struggling, you know?
Yeah. So si mimi kuchukua hizi, then later on nasikia in the family that she's claiming that ananifeed, ye ndiye ananilisha, anani take care of me and my kids. Nilifeel tu kudhalilishwa, unaona? Nilifeel kudhalilishwa sana, nikarudi nikakaa, nika keep away again. Then her kid akafika one year. You know, after that akaenda akazaa mtoi wake akafika one year. Hata venye alizaa mi sikuendaga kwake, by the way. Mtoi akafika one year, my other sister akanikujia ati anatakaje, anataka watoto wangu waende kwake for a birthday. That is kwa Sharon. Nikauliza this other sister, na mimi sikilizani na yeye, how can I just get up ati napeleka watoi wangu kwake birthday? My sister akaniambia, naona si lazima hata we uende, we valisha watoto unipe niende nao. Alini convince, which I ended up doing so. Nikampea watoi, nikamwambia, na make sure umewarudisha juu my kids by then were still young. Lazima tu wangechukuliwa na warudishwe.
How old walikuwa, how old?
Sijui, mkubwa ndiye alikuwa anaelekea na 10 years.
Kwani uko na watoi wangapi, Blessed?
Three. Niko na watoto watatu.
First born ako how old?
Firstborn wangu anaelekea kufika 19.
Second born?
Second born ako 16 na niko na 1 year old.
Aha. So you have 1 year old in Norway.
Yeah.
You currently live with in Norway and you are married again.
Yeah.
Okay.
I have all of them here.
Ah, wote walikuja. Wow.
Yeah.
Congrats.
Yeah. Thank you.
Congratulations. We, si umepata mzungu mzuri.
Thank you.
We?
Thank you. Thank you. Thank you.
Wow. Okay. Endelea.
Hiyo siku my sister akarudisha watoto and they came with my other nephews, watoi wengine wa sister yangu. Baadaye story ikatoka ati juu wale watoi wengine walikuwa wakubwa wao wangu, unashika. Ikawa ati wale watoto waliiba kamera kwa Sharon. Ah, mi nikasema hapana, hao watoto venye walitoka huko, they just came here straight, juu hao ndio walikuja hadi na watoto wangu. But mi sikuona kamera yenye ingekuwa imehappen, I would have seen it here, wangekuja tu nayo huku juu ni watoto wenye hata wakuwa wanaishi hapo hiyo area yangu, they still had to go to another place wakishatoka kwangu.
Oh, Robin, go to your room.
Baadaye tukakuja sikia hata hiyo kamera ilipatikana. Where ilipatikana we don't know. Sasa kukaenda kukaenda na mimi nikaanza ku get jobs, nikaacha job ya kuuza mboga, nikawa nimepata job ya kuosha choo tao. Mind you, when I was struggling, I used to feel like she will keep me around. But when mambo zangu zimeanza kufunguka, then ikaanza kuwa na my issues, my issues, my issues. Eh? And I was feeling like for my mental health, honestly, it's becoming hectic. Unaona?
Inakudrain.
Ilikuwa inani drain, sitaki kukudanganya. Hata saa hii juzi venye nimeongea ndio nimefeel a bit okay. Sitaki kukudanganya ati I was okay. Sasa sikukaenda nikapata jamangu mwingine, nikahama mahali nilikuwa nakaa, nikaenda Greenspan. Greenspan, I moved with my other sister juu nilikuwa na SQ, so I gave her SQ aishi hapo na mi nikawa main na ma,
Ulikutanaje na huyu mzungu amekuleta Norway?
We just met online.
Ah, okay.
Ilikuwa online.
Congratulations, congratulations, congratulations. Kama you have a story to tell, cause hizo story unaniambia you have struggled. Congratulations.
Nyako, me, I've come from far, by the way.
Yeah, endelea, endelea.
Blessed, story ya manguo.
Ngoja kidogo, utanichanganya mama.
Okay.
By the way, before hata niame, mimi after kutoka kwa kuosha choo nilikuwa nauza manguo. Kuuza manguo, nikapata kibanda Umoja. Ilikuwa stall ndani ya soko. Hii stall nikipewa, sikujua mwenyewe ni Bazenga. Because me, I was just told kibanda imepatikana, I should be paying this amount for rent, which I was doing. So ikakuja kwa issue, Bazenga will come to the market and my other sister saa zingine ameacha nini hapo kibeti, huh? Na akiacha kibeti ametoka ameenda maziara zake, Nyako, I'll have to wait until she's back or when, kama wameenda pamoja, until when they are back, ndio mimi nitoke kwa soko Umoja nikienda kwangu. Makiu, mi saa hizo naishi wapi? Kangundo Road. Saa hizo niko na watoto wenye wanaenda kwa nyumba peke yao. I'm the one who has to go back and cook and all that. So there was this time mi nilisahau, sikujua, si hata kusahau, sikuona hiyo kibeti yao hapo ndani. And mimi saa venye nilifika nikafunga tu shop nikaenda. Dakika kidogo.
Kidogo tu Blessed, kidogo tu ndio tupate hii correctly.
Yeah.
So ulikomboa stall lakini hukujua mwenyewe the landlord ama the landlady.
Yeah.
So
Mi nilipewa tu namba ya kulipaga rent. Unaona?
Okay, na hiyo na hiyo namba ilikuwa inaletwa jina gani?
But how can that be a coincidence?
How? Yeah, how?
You know, baadaye ndio nikakam kurealize the main owner wa shop ilikuwa ni Bazenga. Juu nilikuwa naambiwa, oh, pesa utume hapa. And Bazenga, I think she had many contacts. Let me just say it. So maybe the one yenye nilipewa haikuwa. Juu mi nilikuwa naambiwa pesa ni ya mbaba. Mi nilikuwa naambiwa the owner wa shop ni mbaba. So when I called my mom, she called me, nikamwambia niko kwa motorbike naenda home. Kufika nikampigia, akaniambia, ah, we nimepigiwa simu umefungia kibeti ya wenyewe kwa nyumba. Nikamwambia, ma, hata ukinipigia I was like 2 minutes from home, nilikuwa nataka tu nishuke then I call you back. Naambiwa umefungia kibeti ya wenyewe kwa kibanda, hebu panga venye unarudi huko uende ufungue nini shop wachukue kibeti. Nikamwambia, you know, mali naishi sio karibu na mali niko na shop. You know, mimi nafaa kurudi hapa tena nishughulikie watoto. You know, hiyo kibeti yao sikuona, yenye ningeiona pia ningewangoja tu.
Yeah, Blessed. Wachana na stori za vibeti. Can you tell us, tupatie points vile mlikosana juu ya hii, mkakosana juu ya hii,
Yeah. Hiyo ndio
Wacha niulize swali
mkakosana juu ya hii, and saa hii tumefika boiling point. Saa hii
Nyako, wacha nilete Blessed up to speed. Blessed. Okay, at this point ushaacha kuongea na bwana ex-husband wa Bazenga, si ndio? Sasa mahali kwa manguo.
Kitambo.
Okay, good. Sasa pale kwa ukiongea na ex-husband wake, at some point ex-husband aliwahi date dem jirani yako kwenye ulikuwa unaishi?
No way. By the way, Berry, hiyo kitu imefanya leo nimeingia Truecaller, nimesearch huyo mtu hadi nikamuuliza hiyo kitu, na naweza kuwaonyesha, ni venye I don't know how to do hii, sijui ni green whatever. Reply yenye huyo mtu amenijibu.
So hakuwahi date huyo dem?
Imebidi because imekuwa ikini disturb because Bazenga amekuwa akisema hii kitu na mimi for over 10 years sijaionana hata kuongea na huyo mtu, by the way. So imebidi leo nimetafuta huyo msee, akaniambia hiyo ni uongo mkubwa.
Nani, the ex-husband?
Yeah, huyu Mwafrika.
Ex-husband.
Nimemtafuta, nimempata leo after all those years.
Oh, okay, sawa basi, if that's sawa, kama hiyo haijaifanyika ni sawa basi, sawa. Fast forward sasa, so tumetoka kule kwa manguo tushapita. Okay, sasa tukuje mpaka mahali familia sasa, tumekuja sasa huku kwa familia huku mbele sasa.
Berry, you know I almost committed suicide back then juu ya hiyo
Shida yenu kubwa. Shida yenu kubwa kukosana ni nini?
kibanda.
Shida yenu kubwa kabisa haswa ni nini?
I'm also trying to understand that because going fast forward, mi nimeshika ball, Bazenga ameniongelelea, ikawa sasa siku moja hii historia yake kusema sijui madhe amedai. Mimi ya condolences kwa simu asubuhi na waniambii why, juu niko na ball, unashika. So at first nikapigia my other sister, akaniambia hata yeye amepatana na hizo condolences na niziignore tu juu yeye pia ameziignore. Akasema yeye haezi answer watu wenye wanasikiza mtu mwenye akili yake imeruka, because for you to reach to an extent yenye unasema ati mamako amekufa, then akili yako imeruka. Unaona, that's what she answered me. Sasa mi naye nikapigia madhe, nikauliza madhe, uliongea na Sharon jana? Ati eh. Na mliongea vizuri? Akaniambia Sharon alinipigia but hatukusikilizana vizuri because it was raining. Nikamwambia okay, sikumwambia hata story mingi because as a family we decided to cover that up. Hatukutaka kumwambia ati imekuwa ati she's dead, unaona? So I started replying. Kuna TikTok ingine niliona watu wakisema ati madhe amedai. Mi nikawa chat hapo chini, nikamwambia please acheni kusema my mother is dead, hamjui venye hii kitu ina affect sisi as a familia. And I think Bazenga aliona hiyo. Kuona sasa, I think hiyo ndio ilimkasirisha zaidi kabisa, hiyo ilimkasirisha. Dakika kidogo kidogo, after some weeks ikawa wanatukanana, and Kiki alikuwa anaongelelea hiyo story ya madhangu kudai. Mi nikatuma comment nikamwambia please wacheni kuongea hiyo story, it's hurting us a lot. Hiyo nikaacha hivyo. Siku moja wanatukanana na Kiki and Kiki said sistake wa Kangundo Road, sistake wa Kangundo Road. Ilibidi nimetafuta Kiki nikamwambia Kiki, please mkitukanana na Sharon wacha kusema sistake wa Kangundo Road because me personally I don't know you. Mimi naishi Kangundo Road. Ukisema hizo vitu ni mimi naekewa lawama siko. The lady told me, why do you think ni we naongea juu yako yet Bazenga anaitanga kila mtu her sister? Bazenga anaitanga kila mtu her sister. Sasa sio wewe na kuongelelea, also sikujui. And also juu we ni mtu sio wa TikTok, just keep away. Singejibizana na yeye Nyako, singejibizana na yeye. Mtu akisha kukuambia hivyo yet ameclaim na amesema tena anijui, unaona, nika keep away. Hiyo ikaenda hivyo, nimezaa.
Blessed, hebu acha ni kucut short. Kuna time uliingia kwa inbox ya bwana the current husband wa Bazenga ukamtumia matiti?
No.
Juu amesema kuna evidence.
Atoe evidence Nyako, juu hata mi nimeambiaga Bazenga, wacha nikuambie Nyako, there was this time Bazenga alikuwa ushago na huyo mtu wake, si wote tulikuwa ushago. Actually I think mamangu alijua akiniambia atakuwa sitaenda, so mi niliambiwa story ingine ndio nikaenda ushago. Kwenda she came there na huyo jamaa, kukuja na huyo jamaa, mamangu akatuweka all of us tuongee, na kama kuna mtu amekosea mwingine aseme na aombe msamaha and all that. But mimi I told my mom, mi kenye naweza taka kujua leo huyu jamaa yake ako hapa, Naomba tu aseme ama atoe hapo mali nilimtumia matiti. I asked Nyako, Bazenga akaanza kulia, akaanza kulia ile all of a sudden jamaa akakuja akasema, "They are making you cry, come let's go." Wakatoka. We never got to solve this issue, Nyako.
We want to solve it here once and for all.
And
And I was
Because hivi vile mnaenda si poa.
Nyako, let me cut Blessed kidogo. Nyako, let me cut Blessed kidogo. Recently nikisquare hii kitu tulikuwa on a conference call mimi, Blessed na Bazenga. Nikamuuliza hizi vitu zenye alikuwa anasema kwenye TikTok. Akasema anajua amekosea dadake lakini anamuomba msamaha. Unaelewa? Kwa zile vitu
What do you mean by recently? When?
Hizo story alikuwa na mtusi nazo.
We had a conference call.
Yeah, when? When did you have this call?
It's not long time ago, naweza angalia. It's not long time ago akimtusi dadake kwa hizi stori za ukimwi na hizo stori za matiti. She came na akasema alimkosea dadake na anamuomba msamaha hata wai rudia. Na hata hizo live hata wai enda. I have the recording akiomba dadake msamaha. And she said hata wai kuja tena. Na alisema alifanya hizo vitu kama amelewa.
And when
Yeye akilewa anaweza kuja tu aongee venye ana feel. Unaelewa? And she told her, "I normally miss my family, but being that they don't speak," sasa inamuuma inampeleka kwa hizo ninio. Unaelewa? Niko na hizo recording hapa.
I think hiyo aliadmit that aliomba msamaha.
She admitted.
Yeah, she admitted that she alisema pole.
Yeah.
I don't know when was that, but nini tena imehappen?
Sio mbali sana, Nyako, sio mbali sana, sio mbali tena, sio mbali sana since she said that, because I remember I had like 8 days nisafiri, so sio mbali.
Nini tena imehappen?
And then I remember
So which means that was so that must have been December last year, right?
No, this year in April.
Na Blessed, kabla muende mbali, nani alitoa uchi ya Bazenga?
Mimi ndio nilitoa. But
Mimi sijatoa, umejua.
Lavenda, ulitoa uchi ya Bazenga wapi?
Because let me tell you something, eh? Mimi Bazenga Nyako. Mimi vita yangu inakuanga mbaya.
Hebu niambie uchi ya Lavenda, uchi ya Bazenga ulitoa wapi?
Uchi yake, wacha nikuambie kitu ina happen. Bazenga ako na mzungu Ulaya, sawa?
Yes.
Na ako na Waafrika wawili Kenya, sawa? Na on top of that, Bazenga ananyonga na wanaume wa watu, sawa? Juzi alinyang'anya dem mwingine anaitwa Fei bwana, okay? And I don't
Fei anaishi Kenya.
Fei anaishi US. Akamdhalilisha, akamwambia, "Yes, nilikunyang'anya kwa uso yako. Utafanya nini?" Umesikia? Mwanaume mwenye alinyonga na yeye ndiye alianika hizo uchi zake akicheza na hizo madildo. Unasikia?
Mi sijaona hizo vitu. Ninasikia tu uchi iko nje.
Niko nazo hadi video.
Eh, Jesus.
Na alisema tu aniogopi. Na nikamwambia ukicheza na mimi natumia bwanako.
Cause you know, Lavender, to be sincere, to be hii uchi I heard about it on TikTok.
Kila mtu ako nayo. Huyo mwanaume alitumia kila mtu, rafiki ya Bazenga wote.
By the
Aliwatumia.
I think
way, mi sijaiona ati nimeona hiyo uchi yake, niliona tu picha.
I think kitu ina gaslight Bazenga ni nyinyi kutoa uchi yake. Even though it has happened to me, even though she seems to be okay with it, but she's not okay with it.
Sasa nikuulize Nyako, si ndio? Unashinda umeanza kutusi wenye hawakutusi, wenye wanakusimamia, unasikia? Wenye hawana shida na wewe. Anakaa chini usiku wa saa 9 ananiongelelea, na mimi mwenyewe akiwa na shida anakuja kunililia, mpaka nakosana na watu juu yake, ni juu ya kumsupport. No, you don't do that.
But what are you saying about that?
I think kidogo tu, okay, Lavender, wacha nikwambie probably kuna kitu hapa hatupati now.
What are you saying about
Number one, Bazenga mali issue yake kubwa ilikujia and especially like specifically nawe because yeye hata hakuwa na shida na wewe, that one I can tell for sure. Mali shida ilikujia ni that someone leaked to her that ulikuwa umeshare video ya bwana yake akidance na Kofi.
Okay, ngoja kwanza wacha Berry, naweza taka
Sawa. On that particular night, ilikuwa ni just the three, wewe, bwana yake na Kofi na yeye, unaona?
Berry, what happened, eh?
Yes.
Kabla nikuwe na issue yote na Bazenga, Bazenga alikuja kunidiscuss. Auntie Mara ako hapa chini, okay? As I said earlier, Bazenga akiwa na issue alikuwa ananiface, nikuja nimsaidie. Nikakosana na watu juu yake, sawa? Alikuja usiku akaniongelelea usiku kama nimelala saa 9. Rafiki yangu Martha mwenye ako Ujerumani ndiye akakuja kuniambia, "Lavender, mbona Bazenga na kuongelelea, kwani are you guys not okay?" Nikamwambia mimi sijui, nilikuwa nimelala. Unaelewa? That is how I found out ananiongelelea, anaongelelea chali yangu na anaongelelea about mimi na ninio watu mtoto wangu.
But Lavender, are you aware that prior to this, Bazenga, actually Bazenga na Tina, unajua shida yao ni kama ilikuwa imeisha until issue yako ya kutoa ya bwana yake
Nikamuuliza. Shida yao ijawahi isha. Tina can confirm that.
Ah, ah, Berry,
ilikuja, ndio akakuja akatokea.
Ijawahi isha.
Berry,
Are you aware?
Berry, haijawahi isha.
Berry, si shida yangu na Bazenga haijaisha, haijawahi isha. Juu recently Nyako.
Blessed. Blessed, ngoja kidogo, niko na swali.
Yes, I'm the snake here. Na mimi siogopi kusema mimi ni tourist.
Mumejuana na Lavender for how long? Na huyu Lavender ulimjua vipi? How did you become friends?
Haya.
Yeah.
Lavender, I knew her through Bazenga because Lavender approached me through Onis. Onis alikuwa na namba yangu. Onis akanipigia akaniambia, nataka kupea Lavender namba yako uongee naye. Nikamwambia though mimi naogopaga Lavender but it's just okay because sielewi ni nini sasa ataniambia after all this that I've gone through online. Akapewa namba yangu, she called me akaniambia
Umekuwa rafiki ya Lavender for how long?
Nani, let me answer that. Nyako. For example, ako nayo. Hiyo is ninio, is an offense. Unasikia?
Mm-hmm.
I told her that mimi nilikuja kujua Blessed because rafiki ya Bazenga anaitwa Onis ndiye alikuja akaniambia, "Lavender, ongea na Bazenga because wewe anakusikiza." Nikawatafuta kando hii April, nikawaongelesha. Unasikia?
Mm-hmm.
After kuongelesha Bazenga kaniambia nimesikia, sitawahi rudi tena kwenye live.
Mm-hmm.
Na
Actually, just to be clear, Onis is their childhood friend, wote, all of them, all the
yes, yes.
No, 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 Berry, Berry,
entire family.
Hebu pandisha kiki hapa.
Yeah.
Berry.
Yes.
Onis is not our childhood friend. Mimi Onis nimekuja kumjulia Facebook. Maybe amekuwa friends na Bazenga.
Yeah, amegrow Kisumu na Bazenga.
No.
I know they know each other from way back.
Yeah. Juu mimi honestly speaking, I was not friends with him. We just became friends on Facebook.
Ah, okay. Ah, okay, sawa sawa.
Unaona?
Endeleeni.
Yeah.
Haya.
So, mimi naweza kukupenda but from afar. Why? Because ilipata kaa ashantukana venye nimezaa Kenya, mtoto ni white na ako na passport ya Kenya, alishatusi Bwanangu venye bwanangu ni poor, alishanitusi venye nazaa na mtoto wangu last born ako 16 sijui years. Alinitusi Nyako.
Na wewe hujamtusi?
And I was just hurt, like alinitusi first time, familia ikaniambia, "Oh, mwachane tu, usiongee naye." Nyako, umejua, honestly speaking, mimi napenda nikiongea I back up what I'm saying. I back up and that's why niliambia Lavender, ebu wewe ona hii uniambie kama nadanganya. Ebu ona hii because ningekaa, there were times Bazenga alinitusi akaniambia nitajinyonga raundi, atanitusi hadi nijinyonge, hadi nikikuja
Blessed, You know what is making this situation worse?
nitajinyonga.
Wacha tu nikuambie, wewe ni mwanamke, mimi ni mwanamke. Wewe na Lavender hakuna mtu amewe.
Okay.
Just listen to me. The fact that you are relating to Lavender na Lavender amesema na mdomo yake yeye ndiye aliweka uchi ya Bazenga online. That is what is making your sister wild and she will go to any extent kukumaliza. I promise you. Because that is the worst thing. Just listen to me.
Yes.
That is the worst thing that could ever happen to any woman out here. Kuwekwa uchi online to the whole world to see.
I know, Nyako.
So, wewe, so long as you are going to be Lavender's friend or whatever, you will not have peace. I promise you. You do not have to talk to Bazenga to hear her side of how she feels about you. But I can tell you that for free. Sawa.
Nyako, naweza kuongea kidogo?
Yeah, you can talk. Blessed, mute. Kiki aongee.
Yeah, sasa Nyako,
Mzuri, habari yako?
Nataka kuongelea kuhusu hii issue ya nino, mambo ya uchi ya Bazenga. Yeah. Uchi ya Bazenga hata sio Lavender mwenye alitoa uchi ya Bazenga.
But Lavender said it. Why, kwa nini
Mi nimesema asikie vibaya na ajue. Mimi siwezi anika uchi wa
Alipost kwa Facebook. Lavender posted.
But why are you saying that, Lavender? If you're not
To make her feel bad because alisema nataka fight na mimi.
Sasa Lavender, kidogo nimalize tu alafu ni drop.
Ongea.
Nani alitoa uchi ya Bazenga?
Uchi ya Bazenga ni mimi nilitumiwa. I was the first person mwenye alireceive uchi ya Bazenga. Unaelewa?
And you proudly put it out there, what?
Kiza mwanzo Nyako, mimi najua Bazenga kwa hii TikTok. Unaelewa? Bazenga came up akanika. Una huyu Berry amekaa hapa. Berry know what the truth is. Berry and Bazenga walikuja wakanika uchi ya mwanamke mwenzetu ambaye ni Upsd. Watu wanajua Upsd kwa hii TikTok. Walikuja na uchi yake tupu tupu, wakanika kama watu wamekaa, na tuliwakataza na walikataa kusikia. We really begged them. Uchi ya Upsd iliwekwa na mimi nilipopata uchi ya Bazenga since
Was no, moment. Was Bazenga part of kuanika uchi ya huyo msichana mwingine?
Bazenga ndiye alimtumia hata Berry anike.
Berry, what are you saying about that?
Yeah.
Berry.
Berry ndiye alianika.
Nyako, now very simple. Huh? Now we'll be deviating, okay?
No, we are not deviating. Wewe jibu swali.
Jibu, jibu tu swali. Ulianika uchi ya Upsd ama hukuanika? Simple.
Yes, I did because they came for my kids.
Thank you.
Na
They came for my kids.
Mpaka watoto.
Ulitoa uchi ya Upsd wapi?
Bazenga ndio alitumia na Bazenga said this over and over again.
Sasa kianikwa yake ni mbaya.
Sasa sisi tukipata yake, mimi ndo nilipatia Upsd uchi ya Bazenga, nikamwambia dadangu, ni time yako ya kurevenge. Niko na uchi ya Bazenga. Na mimi ndo niliita Upsd.
But this has nothing to do with, see, I think
Nikampatia uchi ya Bazenga.
Nyako, Nyako, mimi hapo naingililia wapi?
Nikamwambia nenda uanike hiki
There's something here. There's something here that we need to get straight.
Na ndio nakuambia mimi hiyo uchi yake
Sawa.
Ngoja
hata sijaona.
Mambo ya uchi hata Tina hayuko hapo.
Blessed, wait, wait. Wait.
Tina is not part of that.
Tina is not part of it.
Tina is not part of it. Sawa sawa. Vita ya Tina, we need to focus on vita ya Tina na Bazenga.
Hapana, tuseme tuongele
No,
Nyako, mi nimetukanwa hadi mi ni mgonjwa
pia story ya kuanikana.
Unajua hizi stori za kuanikana ndio zinafanya everything becomes wow.
kila kitu, eh?
Sasa Nyako, unaona Bazenga is not clean because yeye alianika uchi wa mwanamke mwenzake.
Not really. Nyako, Nyako. Okay, kidogo tu Lavender. Okay, kidogo.
Mwanzo to make it worse, Berry ndiye ananika mwanamme, mwanamme anakuja ananika uchi ya mwanamke.
Kidogo. Kiki, Kiki, kidogo, kidogo. Let me tell you the case here. Nyako, I'll tell you the case here. What we have at hand.
Yes.
Okay? The case at hand is a replica of my case. Why? A case where someone with issues against you comes to someone who's close to you to torment you and to like settle scores. Okay? And this where Tina has been pulled in while she wasn't supposed to be part of this fight. Tina has been having an issue with Bazenga. That was a family affair. Okay? But now later on came Lavender versus Bazenga. And now it's a matter of people ganging up against a specific individual because of
Yes.
Nyako, Nyako,
common interest. Unasikiza? The same thing that happened with myself and Peace na kina Kiki na kina Rocho wakashikana, they ganged up against me. It's a replica of the same.
Berry, you will not convince us.
Very,
Nyako was talking about kitu ina ngojea Berry, Nyako was talking about kitu inafanya Bazenga anasikia uchungu vile
No, Berry, you cannot convince us because I was also part of that.
Yeah.
uchi yake imeanikwa. That is what Nyako is saying here.
Yes.
Yes.
Kama you are a good listener, hiyo ndio kitu Nyako anasema hapa.
Yes. Yes, that is what I
Mambo ya uchi ilisha
Unaelewa?
said.
kitambo. Mambo ya uchi ilisha kitambo.
Na kama hiyo ndio kitu ina trigger Bazenga all the time, ni sisi.
She's no longer part of that.
Sisi ndio tulitoa uchi ya Bazenga. Na mimi siogopi kusema mimi ndio nilimtumia UPCD uchi ya Bazenga. Nilipo receive nikamwambia kuja, nenda uanike, ndio hii.
but no, it comes back.
Tulianikwa na Berry na Bazenga, uchi ndio hii. Nenda uanike. Simple.
Kiki, ngoja kidogo.
Ni nini unajaribu kujiconvince hapa ati unajaribu
Sasa mi naingilia wapi?
Kidogo tu. It comes back, Nyako.
kugandaganda watu huko? You are part of it.
Hii kitu
Berry, you are part of it. Na
So
Blessed.
umenyamaza hapa
back
being pulled into
tu and you are part
kidogo
this. She should not be
of this thing.
tu, Kiki.
part of this.
Kiki. It comes back, Nyako, hii kitu it comes back to where Bazenga anaendaga anatukanana.
Blessed, wait. Blessed, ngoja. How do you feel? How do you feel? How do you feel? Uchi ya dadako iko huko nje. How do you feel? How do you feel about it?
Can I speak my mind?
Yeah.
Dadangu alinitusi TikTok two times niko na ukimwi. How do you think I feel? Nyako?
No, just tell me how do you feel uchi yake iko huko nje.
It's wrong. It's wrong, yes. But how do I feel? Nobody has asked me that. It pains me that nobody cares that
Yes.
We care and that is why we are here. We care.
mimi nilitukanwa, Nyako.
We care and that is why we are here.
Yeah, and thank you for that. Niko na watoto wakubwa wenye wanaingia TikTok, niambie wakipatana na hizo nini.
Yeah. Na and Blessed, before you cry, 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 HIV status is not a death threat anymore.
True, true, true.
And in fact, if you want to justify what Bazenga is telling you, you should come out and face HIV as an HIV warrior and be proud about it. You wear the crown. Do not hide and let somebody hit you with a hammer.
Let me tell you.
Ati wewe ni mgonjwa, wewe ni accept it.
Exactly. Like Githaiga.
But Nyako, it's wrong to bring it on social media as your
Exactly. Like Githaiga. Exactly. Like Githaiga.
No.
sister.
If she accepts it and she wears it, she will not feel bad about it.
Exactly.
Let me tell you.
Absolutely. Agreed.
And Bazenga is going to take advantage of that situation because her sister is hiding and she doesn't want people to know her status.
100%.
Hii kitu imesaidia watu wengi sana to come out and tell people I am an HIV. Kuna wale wamezaliwa nayo, they didn't get it.
And let me ask you, Nyako, what if it's not true?
But Nyako, ngoja kwanza Blessed. Blessed, ngoja kidogo.
No.
Nyako.
Mimi ngojeni, wait a minute.
Nyako.
Because Lavender, wait, wait. Blessed is hurt because of this HIV issue.
And many more, not only that.
Yes.
Not only that.
Lakini your main point ni hii HIV issue, ama?
Not only that, Nyako. Not only that.
Okay. Another one ni gani?
Nyako, be neutral.
Huyu
Ngoja kidogo tu. Nyako, be neutral.
No, I'm not taking sides, guys. I'm not taking sides.
Be neutral because wacha nikwambie, unasema anafaa kukuja aji accept. You know, some people it can take them time. Let us say, for example, ako sick. It can take her a long time before she accepts that.
Yeah.
But before akubali, dadake kwani ako na right gani ya kukuja kusema kwenye live ako nayo? Unaelewa? It's an offense.
Okay. It is an offense, yes. It is wrong, yes.
That's stigmatization.
And Kuweka uchi ya mtu online pia is a wrong. So a wrong and a wrong.
But her sister didn't do that. Mwenye alifanya hii ni Kiki na Berry.
But I didn't do that, Nyako.
Hata mimi sikuweka.
Mimi hata hiyo kitu niliona tu kwa Lavenda, sijaiona bado.
Mimi niliweka uchi ya Bazenga jameni, Lavenda. Mimi
Eh?
yajo mimi
Uliweka
Sijaiona.
sikuweka uchi, wacha hiyo ni vita ya kitambo, wachana nayo, hiyo ni vita ilioza.
UCD na
Nyako, mambo ya uchi, we were on a revenge. Unaelewa?
Hiyo ni vita ilioza, wachana nayo bana, koma.
Mambo ya uchi tulikuwa tuna revenge.
Wachana na hiyo, ni vita ya kitambo.
Mambo ya uchi tulikuwa tuna revenge cause Berry was proudly akianika uchi ya mwanamke kwa TikTok.
Komeni. No, na mimi mwenyewe akianika watoto wangu, wewe hebu nikome.
Tena mpaka unajua anafanya nini Nyako? Anaambia watu niwaonyeshe kidogo. Anawaonyesha, anaonyesha matako na kuma wenyewe.
Guys, both sides are wrong.
Unaelewa?
Both sides.
Yeah, both sides.
Both sides are wrong and two wrongs does not make a right.
Nyako, wacha nikuambie, mimi sijaweka uchi ya Bazenga nje, na hata ningekuwa nayo, hata ningekuwa nayo Nyako, singeweka.
Yeah. I know that you have not done that. I know.
Lakini I don't know how you see this, but mimi nimepitia mingi in her hands. Sijui kama umeona hizo maclips.
I think let me give a voice of reason.
Yeah, you have talked about it too. And
Ziko mingi sana hapo nje.
Blessed, blessed.
Blessed, I understand where you are coming from. Na hii rivalry yenu, mimi ninaiona hivi. Let me be sincere with myself. What I think has brought this thing to where it is. Unajua, wewe ulikuwa mtu una struggle and Bazenga was used to helping you, you know? So all of a sudden your helper unataka kumfikia mkuwe same. I understand this rivalry. I also have my sisters here in Germany and we have the same rivalry. So I understand so well hii rivalry yenu inatoka wapi. And we can save the situation by having a dialogue.
Now, good. Nyako, let me add on to that.
And that's the thing I tried.
Lavenda kidogo tu. Lavenda kidogo tu.
I tried to no, ngoja nimeanza kuongea Berry, ngoja tu.
Okay.
Nimeanza Nyako,
Haya.
Yeah.
nimekuja kuleta dialogue between the two. She accepted. Unaelewa? Na wakaombeana msamaha. Okay?
Na nikanyamaza.
And you know what?
But thereafter Bazenga alilewa siku moja akaanza kukuja live akisema
Yeah.
Kunitusi tena.
anasaidianga dadake. Unasikia?
Na kunitusi.
Nimemsaidia and she still mentioned the same thing with the HIV. Unaelewa? Na nikamuuliza Bazenga, kwani bado unaendelea na hii story na ulimuomba msamaha? Ati being that dadake ana take time to heal, anaona dadake amuongeleshi. Nikamwambia you just guys give each other's time, mtafanya nini? Mtakuja kutengeneza hayo mambo.
Nyako, wacha nikuambie. Mimi Bazenga akinipitiaga siongei, sijawahi ongea. Wacha tu niseme, mi sijawahi ongea. Natukanwa, first time nilitukanwa TikTok, sikuongea. Nilitukanwa sikuongea. I went back kwa familia. Waliongea, wakaongea, wakasema ni mbaya, nini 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 nini. I felt bad. Nikamwandikia barua ya cease and desist. Please, nitoe tu kwa mdomo yako, me with my family and my kids. Nyako, I did that for my peace of mind. Nikafikiria that will work. All of a sudden, round 2 ndio hiyo. I didn't know what to do, Nyako, because mimi sijaienda live TikTok. Sipendi kuongeanga, naambiwangwa tu nyamaza, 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 kuwa the bigger person. But nilikam kurealize maybe venye mi na nyamazanga, anaona ni kama mi ni, I'm so weak. Yani mi ni punching bag tu, unaona? Hiyo kitu imeni depress, mi sitaki kukudanganya. Tangu nifike hapa na tangu anitusi, yani najipata hadi niko tu sad, sijui hata nifanye nini.
Blessed.
Ha?
Wacha nikuulize swali private now that mumeshatoa hii story nje and it is in public and it is going and going and going. Does your husband know your status?
Nyako, we have even a kid. Mi nimekuwa na mtu wangu for 3 almost 4 fucking years. Unaona? Na hii issue by the way ndio nilisema hii ni big defamation. So maybe niende kwa koti.
So, you
That's why I don't want to talk much about it because it's something also us here we are still weighing the options about what to do next, because it's not the first person, it's not the first time, sorry, it's the second time. Unaona? So Answering you concerning hiyo status, siwezi kukuambia ni sawa ama ni wrong. What I can tell you is mimi bwanangu anajua venye niko, venye my kids wako, tuko na watoto, ananyonya hadi wa sahii. Nilikuambia nilikuwa nanyonyesha mtoto hata and all that.
Yeah, and if you are not positive, why are you angry about it?
Nyako, Nyako, you've not been in my situation. Sijui kama umekuwa in my situation, Nyako. Mimi I've gone through shit kwa vitu zinatoka tu kwa mdomo ya Bazenga. Na mimi nimekuwa nikinyamaza because of my kids. Nimekuwa nikinyamaza because of my kids. Watoto wangu ni wakubwa, wanajua Bazenga kama anti yao. Hakuna siku mi utanipata nimekaa hata kaa nimekosana aje ati namtusi. Hata venye niliitwa kwa hii live ya nani ya Kiki. Kiki nilitusi Bazenga, sikumtusi. Sikumtusi not even for once. Na yeye ni mdogo wangu. The respect that I have towards her haingeni allow kumtusi, lakini yeye ananitusi not more than once, not once, not twice. Yani nimekuwaga ka punching bag kwake. Venye alisikia nakuja Europe alinitusi, akaniambia venye mi ni mjinga, akili niko nayo sita survive hata hapa, ha? Mimi ni mjinga, itabidi nimtafute ndiye anionyeshe venye watu wanaishi hapa, ha? It was bad.
I think jealousy is also involved.
It's a lot.
See, Nyako,
It's a lot of jealousy.
Jealousy.
Just a minute.
I think
Nyako,
Blessed.
jealousy is also kwa hii
nikizaa mtoi, wacha
Don't become emotional.
story.
nikuambie, Berry, just wait.
Usiwe emotional, usiwe emotional, usiwe emotional.
Nikizaa mtoto huu, mtoto wangu mdogo msichana amenitusi aje hadi akaniambia I'm so fucking stupid, naenda kuzaa mzungu na mtoto maskini. Mtoto wangu ana citizenship ya huku. Alisema kila kitu juu ya mtoto mwenye hata amjui, mtoto amjui, na ashamuingiza kwa these stupid fights.
Mtoto mgani?
Nikinyamaza, my youngest, mtoto wangu huyu mwenye amefika 1 year.
Mtoto mgani? Ha?
Ajui hata Bazenga, amjui, na ashamuingiza hapo, ni kumtusi, amemtusi, amemtusi kiasi gani? And I've been silent. I'm just tired of her.
Berry, hebu leta hapa Bazenga tusikie side yake.
I'm so tired of her. Nyako.
Because we
Na that's why nilisema aje Nyako, niliambia hata Lavenda venye alimtuma, wacha nimpende by afar, sio lazima tukue marafiki.
See, kidogo tu, kidogo tu, see, see.
And the funny part, she admitted all these things na akasema yeye yes,
She's sorry. She said she's sorry, yeah?
Okay, nitawaambia kitu.
she said she's sorry. But then later on she started again.
Okay, see, Nyako, Nyako, we need to look into this with a third eye, okay? A very keen eye.
Yeah.
Sasa, now, number one, and I understand where Blessed is coming from. I also understand where Bazenga is coming from. These very, very tough sibling rivalry that began way back in 2014. Now, see, 2014, actually, it comes from childhood. Mnaona?
No, Berry, Bazenga alinipenda venye nilikuwa nateseka, na hiyo ndio venye iko hadi na watoto wetu wengine.
This thing comes from childhood. Okay? So, no,
If
Kiza, I'm certain.
Nataka Blessed akuja ajitume kwa live.
I'm certain. No, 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 no.
I'll not do that to satisfy her ego.
I'm not talking about that. I'm talking about these two siblings, okay? These two siblings, this is something that even the family is aware of. Family inajua that kuna vita kati yao. Unfortunately, right now it may escalate to levels where they are both ready to destroy each other's lives. And I don't think it's the right direction to take as a family. Sawa sawa.
Nyako,
You can take the route of opting out. Uongeleshi mtu na kila mtu ana maisha yake, but not destroying each other's lives.
Berry, I did that way back.
That has always been my
Berry,
So, Berry, give us the way forward.
issue.
Na ulete Bazenga hapa. Kama hujaleta Bazenga hapa, there is no dialogue, hatuja solve chochote.
Nyako.
Hizi vitu zitaendelea.
Sawa sawa,
What Berry is saying.
let me look for Bazenga.
Mimi nili
Mtafute.
namba ya Bazenga kitambo, Nikamblock Facebook, nikam unfriend for my peace of mind because she knew how to torment me.
Kidogo tu.
Si ati ya kujua. She
Blessed.
Yeah. Junior anatoa hakuna, honestly, kwa familia yetu nobody stands up for her. Nobody. Juu akikatazwa kitu pesa ita stop. Pesa ita stop. Eh? Akikatazwa tu kitu hivi ana stop, anaanza. Hata mamangu akikuja kwangu dek alimuuliza, sasa ulienda kwa Tina alikupea nini? Eh? Ni nini alikupea? Si unaona bado unaniomba, ni mimi ndio nakupea. And I can tell you that juu niko na hiyo evidence, si ati nadanganya. Nao juu anajua amehold my mama kwa mkono yake hivi akisema
Money over her children.
Yes, toxic
Yes,
I will also blame your mother.
parents.
I think your mother is very toxic, kusema tu kweli.
Very toxic. Nilisema na wakasema mimi She's very toxic.
It is very wrong to take sides juu mtu anakupatia do. It is very wrong. And this is what is killing these two sisters.
Nyako, my mom aligonjeka, nikatuma 5000 yenye nilikuwa nayo.
The mother.
Kama umeona hizo 5000 Bazenga amenitusi nayo, akaniuliza 5000 inaweza saidia na nini? Eh?
The mother is wrong kwa hii kitu yote.
At least mi nilitoa yenye niko nayo na roho poa na sijatukana nayo mtu. Unaona? Sijatukana nayo mtu. And I'm proud nilitoa yenye niko nayo imesaidia kwingine. Amenitaunt na hiyo mara ngapi?
Mimi nitasema bold. Kidonda inawakula ni mama yenu. Nobody else. Not even akina Lavender. Not even hata sasa hii story ni mama yenu ndio anawa let down.
Akina Lavender wanaingizwa tu actually. Sasa juu Lavender gave me a listening ear, so anawekewa, and that's what happens. You give me ear,
What kind of a mother do you have? Mama yako anaishi wapi? Ushago?
Ako ushago.
But also I have a question.
Give me listening ear, then it's huh?
Blessed. Nyako, I have a question. Kama unapenda mamako, unajua Bazenga anasema anapenda mamake atamsaidia.
Yeah. Yes.
Alikuja live akisema akidanganya watu mamake amekufa ndio achangiwe kwa live ya Big Daddy. Unanielewa?
Mm-hmm.
How can you do that yet unasema unapenda mamako, unadanganya mamako amekufa? Alafu dadake hapa akasema ati mamangu hajakufa. So from there Bazenga picked nanino.
Imekuwa maneno.
Imekuwa maneno, mbona unadanganya mamangu hajakufa? Alikuwa anataka achangiwe pesa, unaelewa? Na the moment watu walijua mamake hajakufa, anataka achangiwe, ndio akaanza kupick on Blessed, unanielewa? Of which I told her that was wrong. Mimi naweza penda mamangu akuwe alive, mbona unadanganya mamako amekufa? Unasikia?
Na tutamuomba.
Bazenga nasikia vibaya juu umekuja huku
Kwani okay, Tina, Tina,
Na
majuu.
nikuulize Tina, mlisema mnampeleka kotini?
uhai.
Niko na kazi, naenda shule,
Yes or no?
Vitu zenye tunafanya tusemi, Beri hatusemi.
watoto wangu wanaenda shule. Let me work hard for myself and my kids na watoto wangu.
Ah, okay. Haya, ni sawa basi. Because she's waiting, she's waiting.
But just so that anajua dadake hakumwanika. Kiki kina Kiki na na mimi niliweka.
No, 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 she's waiting for you mwende kotini, wanangoja mwa summon. Ye na husband wake.
Sawa.
Hakuna kusamoniwa. This thing can be a dialogue thing. Na mimi ninaomba Berry, please. If it is true that Bazenga anatukana dadake ako positive, can you please just talk to her awache? This is a mother who is breastfeeding.
What I can tell you, Nyako, is that Bazenga, actually Bazenga, najua wamekuwa na hizo vita na Tina, but Bazenga has kept off Tina's issue for quite some time. That I'm aware of.
Very, very honest yawa, hata juzi, hata juzi hapa,
Unadanganya juzi. Beri, wacha kuramba matako ya Bazenga wewe Beri. You've been always supportive towards Bazenga. Ukiambiwa ukataze Bazenga kitu, you need to do that.
hata juzi Nyako, imefika point yenye hadi nakosa maziwa nwach stress,
Not long time ago, last week ndiye alimtusi. Ai,
Yeah, I know, I understand.
gi depression mag ayany ayany.
Yeah.
Okay, I'll talk to Bazenga, nitasikiza the entire thing.
Then onge gima lit,
At least nimesikia pande ya Tina, so I'll talk to Bazenga pia nisikize.
onge gima lit ka ng'ato yanyi to ong'e maber ni ok inyal dhi chung' kode miduokri kode. An aonge tekono.
Tina ongea Kiswahili. Tina ongea Kiswahili.
Sina hiyo nguvu, sina hiyo nguvu ya kwenda kusimamiana naye tukitukanana TikTok.
Na Beri waambie Bazenga, I will stand for Tina
Anajua vizuri sina na siwezi. Temo mio ndio sababu ananidhalilishanga kila saa, juu anajua sina guts, siwezi enda kuanza kumtusi akinitusi. Aniwachane tu at least hata ninyonyeshe mtoto vizuri, juu nimechoka, nimechoka kabisa, nimechoka na yeye.
Berry, hebu ngoja Blessed.
Yeah,
Berry, kwa nini hii story ya kuanikwa kuma, they are putting it on
yes.
On me.
Blessed? Why? Why are they doing
I've said over and over again, over and over again, it was never no.
because ananiongelesha.
Because hiyo ndio kitu ina gaslight huyu nani huyu Bazenga.
Okay, okay, okay. So something is being peddled. Okay, let me tell you, Nyako. Now this is the thing. Something is being peddled that Blessed was part of the people who paid for that kuma ipatianwe.
Huh?
That is what's out there. They paid for it. They
Very
Ngoja Beri, ngoja Beri, wacha can I speak, Nyako?
paid for it.
Yes.
Yeah, that's what Bazenga knows. That Tina, I mean Tina and Lavender paid for it collectively.
Let me wacha niongee kidogo. Ngoja niongee kidogo. Mimi siwezi lipia kuma mwanamke mwenzangu ikuje yanikwe, sawa? One thing Kiki amesema pale ni yeye alipewa wa kwanza na akafanya nini?
Yes.
By the way, Kiki si amekuja hapa na amesema au vile ilitolewa.
Akakutumia, akakutumia hiyo kitu imesambaa everywhere,
Blessed was never part of this. That I know 100%. She was never part of that. 100% I know. She was never part of that.
na wewe ukatumiwa.
Yeah, and why is Bazenga directing anga yake kwa dadake juu ya history?
because
Good, good.
Najua ni history ya kuma inaleta hizi vitu zote.
Now, see, Nyako, I'm telling you, this a replica of what happened to me. The same way Peace was pulled into my fight with Roach is the same way Blessed has been pulled into this. Innocent. Unapata wako na vita zao tu kivyao, and she was pulled into this and she became part of it, and now she's the one being fought most than every other person.
But it is wrong. It is wrong to torment the wrong person. Yeah, it is wrong to torment the wrong person, you know?
Yeah, that's what they did to her.
Very wrong.
It's the same thing that they did to right now.
Ebu up Kiki. Kiki, can you come up here?
Nyako, Nyako,
Right now the person mwenye anakufa na guilt ni ule Peace, anafaa kulea huo mama huko kochia.
hii kitu hii
Mimi siko.
Kiki up.
kitu inakuwa directed kwangu because Bazenga mwenyewe knows I cannot defend myself.
Unaona? So
Nyako, I'm struggling. Pesa nitatoa wapi ya kulipa watu wanionyeshe uchi ya Bazenga? Eh?
It's a lie.
no, that will be sorted out.
It's a
Tina, I
Nitatoa wapi
big lie.
can assure you.
You know why?
I can assure you it will be sorted out.
No, moment.
Don't worry.
Blessed, what makes you a victim in this story? Juu una relate na watu wanasambaza hiyo kuma.
Umegang up na exactly. You
No, because
Yes.
ganged up with the enemies.
Ndio inaleta hii story.
ngoja
You are relating with
Nyako, Nyako, can I say one thing?
Nyako, Nyako,
Yeah.
Berry, stop this narration ya kugang up. Ngoja kwanza.
Ganga.
Nimewaelezea vile nili end up kuanza kuongea na Blessed. Rafiki ya Bazenga anaitwa Onis ndiye alini approach akaniambia ongea na Bazenga.
Onis is here. Pandisha Onis. Onis is here.
Ngoja kwanza tu. Ngoja, can I speak?
Nyako, unajua, Nyako, unajua shida Beri,
Kiki ngoja. Kiki, Kiki.
Beri anapenda kuingiliaga vitu hazimuhusu. Hiyo ndo shida Beri ako nayo.
Pretty, thank you.
Hii vita yote ilikuwa ni vita ya Bazenga na Upsd. Bazenga alikuwa anapigana vita na Upsd. Beri yeye akadandia vita ya wenyewe. Unaona sahii anasema tunadandia vita ya wenyewe. That is what Beri did. Aliingilia vita ya Bazenga na Upsd. To the level sasa Bazenga akitukana na Upsd, yeye unajua Bazenga huwa hajui kuandika vitu kwa inaitwaje green screen.
So Berry was being used.
But how is this going back to one year ago, Kiki?
Nyamaza, let me speak, Baba. Let me speak.
How is this going back to one year ago?
No, just let me speak.
Eh, bana.
Wacha nimalize kuongea.
Let's be objective. Let's be objective in our conversation.
Wacha nimalize kuongea, then you will talk. 'Cause nilikuwa nimedrop, you were talking. So Nyako, hii picha ya Bazenga, hizi video za Bazenga zilikuja hivi. Bazenga amekuwa akitukana na watu wengi, sio mtu mmoja kwa hii platform. But watu waliniona mimi ndio huwa Bazenga anatukana na mimi kila siku. Though mimi sikuwa na issue, but wakati Berry na Bazenga walikuwa wananika uchi ya Upsidi mwenye ambaye yuko hapa, tuliwakataza. We really begged them. Berry did it as a man amekaa hapa saa hii ana rant rant. Berry alichukua uchi ya mwanamke, hata angempatia mwanamke anike, but yeye alichukua uchi ya mwanamke akabadilisha
Nyako, I can't be part of this bull. I cannot engage an Omena here.
Usidrop, usidrop.
Don't run.
I can't engage an Omena here.
Just mute.
These are Omena who is being paid to
Nani moment, Berry, I understand the frustration.
You like unapenda kwa issue
Yeah, I cannot sit here with this Omena here. These are
Moment.
za watu, usidrop.
Kanjwele.
Berry.
These are Kanjwele.
Sit there to reason. We want to reason.
Berry.
I cannot reason with this Kanjwele here.
No.
Berry, mute.
Why? Why do you want to reason with me? And you started this game. You started this game.
Kiki, ongea.
Mute. Okay, Kiki, wacha kuongea na Berry. Wewe sema kitu imekuleta hapa. Wachana na Berry, tafadhali.
No, yeye ndo ananikatisha nikiongea. Si wacha tu nimalize kuongea.
Okay, talk. Talk. You are not here because of Berry. You are here because of Bazenga issue.
Nyako, sisi wakati tulisikia kuna uchi ya Bazenga. Bazenga anajua wanaume ananyonga nao ambaye ni Regan.
Ulisikia wapi kuna uchi ya Bazenga? Ulisikia wapi?
Mama.
Uchi ya Bazenga sisi tulitaka kutumiwa because I don't know what happened between Bazenga and the guy mwenye huwa ananyonga na yeye. Unaelewa? Sisi tukabeg hiyo uchi tutumiwe.
Kiki.
Mimi nikabeg.
Kiki, you are not answering me. Kiki, ulifind uchi ya Bazenga wapi?
Yes.
Nani alikupatia?
Uchi ya Bazenga nilitumiwa na Regan.
Who is Regan?
Si bwana, si jamaa alikuwa ananyonga nayo.
Na what led this Regan kukupatia uchi ya Bazenga? What led?
See, we wanted it. We wanted it. You can go to any length. Ukianika uchi ya mwenzako mwenzako kwa TikTok, we wanted it.
So ni nyinyi mlienda kwa huyu mwanaume mkaomba hiyo uchi.
Yes, we wanted it.
And did you pay for it?
Nyako, based on the history, this is what transpired.
We paid.
Nyako, let me give you a snap of what transpired.
Yeah.
Berry, tungoje kwanza Kiki anaongea.
This Regan guy used to ask for money from Bazenga. Okay?
Wewe unashinda umekatakata watu.
So Bazenga alikataa kumpatia pesa,
Anapenda kukatisha watu
Berry, ngoja Kiki aongee.
akaanza kutafuta ma enemies. Ndio akatuma.
Berry, Berry, ngoja Kiki aongee.
Ndio nakwambia huyu anapendaka tu kukatisha watu hivyo, anatakaga sikizwe na yeye ndio bure hapa kuliko hata watu wote.
Ya wa Kiki, weri Kiberi.
Haya.
Sasa Nyako, unasikia wakati walileta uchi ya Upsidi. Nyako, hata wewe saa hii umesikia Kiki ameanika uchi yako na ukasikia Berry ako na uchi ya Kiki, utareact aje? So uta work hard.
I will look for it. I will look for it.
You will work hard uone vile utapata hiyo uchi ya Kiki. Ni uongo ama ni kweli?
Yeah, that is true. Yeah.
So that's exactly what we did. Tulisikia uchi ya Bazenga iko mahali fulani. Kwani what is 5000 kupatia mtu pewe uchi ya mtu?
Na nani alitoa hiyo rumors uchi ya Bazenga iko mahali?
Lady V ndiye alikuja na rumors uchi iko mahali.
Lady who?
Ya
Hii chain ni refu aje?
Nyar soja.
Lady V. Mimi nikamwambia hata usiwe na wasiwasi, kama iko we tuma. Tumalize hii story. Aliponitumia mimi nikasema basi naenda kwa rafiki yangu ambaye ni Usidi mwenye uchi yake ilianikwa.
Mtaniua hii TikTok.
Nikamwambia Usidi, songea karibu. Sisi pia tumepata
Kiki, moment, Kiki, Kiki. Mlilipa pesa ngapi mkapewa hiyo uchi? How much did you pay?
Tano 5K tu.
Nani alitoa hiyo pesa?
Mimi.
Kiki atoe pesa. Kiki. Hey, hey, Mayo.
Mimi ndo nilitoa hujui Berry. Ni mimi nilitoa.
Pesa ya Gilbey's.
Uliza Lady V, ita Lady V hapa.
Hakuna bana.
Na yani na uchali yako wapi?
Ita Lady V.
Chali mwenye alikuwa na nyonga na Bazenga.
Ako Kenya.
Bazenga alikuwa na nyonga na mtu wako Kenya.
Na kuna mzungu. Na kuna mzungu Holland.
Na huyu mtu moment guys wait. Na huyu mtu ako Kenya akasema mumtumie 5000 awapatie uchi ya Bazenga.
Wenye ako Kenya kuna shida, 5000 is a lot of money.
I'm very disappointed.
Unafanya nini na hizo vitu?
I'm very disappointed. Eri hata yangu ililipiwa 200,000.
See, Nyako, we are not discussing mambo ya uchi. We are discussing issue ya Tina na
Nyako yako
No, no, no.
Bazenga.
Nani? Berry, hii nini hii mambo ya uchi inaleta problem hapa. Don't just overlook it.
Yeah, it's true, lakini uchi ya Bazenga si Blessed alileta.
Don't overlook it.
Tunasema
Watu
Bazenga is angry because Blessed is part of these women wenye wako na hiyo uchi.
Nyako, Nyako, unasikia? Kama watu wataki zianikwe, watu wawache kunyonga.
Wacha no, wacha nikwambie Lavenda, wacha nikwambie shida hii kitu ilikuja hivi. Wakati tulibega kina Beri, kama mko na uchi ya mwanamke mwenzetu.
Sasa Beri tena amekuja tena jameni.
Of course. Si ni wewe ndio ulikuwa unanika uchi ya CD hapa ama ni nani?
Kama watu wataki mwili yao ianikwe, watu waache kunyonga.
Si wewe ndio ulianika? You started this game.
Mimi niliona hiyo picha.
Sisi tulikuwa tunafunga game. Unasikia nani Onyako? Sisi tulikuwa tunafunga game. Berry started it na Bazenga. Sisi tulikuwa tunafunga. Mbona ya wenyewe tufiche? Na mimi ndo nilimwambia usidi kaanike tu vizuri hii account ifungwe. Na tukanika vizuri account ikafungwa, story ikaisha.
Kai.
Ilienda hivyo.
Na Nyako, let me ask you a question. Mimi wacha nikwambie, mimi sijawahi nyonga. Mimi nikitaka mwanaume nalipa tikiti naenda. Mbona wanyonge? Alafu ikishanikwa story inakuwa. Alafu na yeye pia anaongelea kuma ya mwenzake.
Kunyonga watu waachie sisi wenye sisi tuko Kenya.
Waanike.